Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji kutoka katika kona zote za ulimwengu. Karibuni tena katika masaa haya mengine ya jioni katika somo la 174 ambao ni mwendelezo ule ule wa somo la jana unaosema kusulubiwa mara ya pili, yaani kukataliwa kwa ukweli kutoka mbinguni. Kusulubiwa mara ya pili kwa Kristo, yaani kukataliwa kwa ukweli kutoka mbinguni. Uko nami mwinjilisti Kadebuye tena, lakini pia tuko naye mchungaji Paulo. Karibu tena kwa namna ya pekee tunapotazama katika sehemu hii ya tatu, jinsi gani Kristo wa Sabato amemsulubisha tena na jinsi gani tunaweza kuwa salama katika dakika hizi za mwisho. Basi bila kupoteza wakati, nitamkaribisha mchungaji Paulo awasalimie ndugu watazamaji, na baada ya hapo tutakwenda kufanya ibada, na baada ya ibada tutaanza hatua moja baada ya nyingine katika somo la 174. Mchungaji Paulo, habari za jioni tena.
Njema.
Karibu katika somo la 174.
Asante. Habari ya jioni ndugu wapendwa.
Nzuri sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako, tutumie upendavyo. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 174 yenye kichwa kinachosema kusulibiwa mara ya pili, yaani kukataliwa kwa ukweli kutoka mbinguni, na ni sehemu ya tatu. Nikimaliza haya masomo, yumkini nitakuja kuanza kuingia kwenye patakatifu au hema takatifu na agano la milele. Ndiyo masomo makubwa yaliyoko mbeleni. Nilikuwa naita haya ili kusudi angalau kutayarisha watu.
Amina.
Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Warumi sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6.
Anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Jina.
Kabla tujaendelea kidogo mchungaji, nina swali kidogo lakini ni kama nyongeza. Kuna sehemu Biblia inasema dhambi zote watu watasamehewa ila kumkufuru Roho Mtakatifu.
Isipokuwa kumkufuru Roho Mtakatifu.
Na hawa watu tunaona hapa mwanzo walipewa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Lakini wamekikataa.
Ndio maana nasema haiwezekani tena kuwageuza.
Kwa hiyo hata uwahubirije, umeshafika kwa wachungaji wa SDA, wajuaji wanajiona wanajua kila kitu na wamefika mbinguni.
Naam.
Jina, sikiliza kwa makini. Ukristo ni mfumo ule wa dini iliyoanzishwa na Kristo ambao maisha yake na mafundisho ndio ushahidi tetezi wa kweli.
Naam.
Katika maisha yake hasa tunaona kwa dhahiri kanuni ya kujitoa wakifu kwa mapenzi ya Baba yake. Mapenzi haya yalidhihirishwa katika maeneo mawili ambayo kutokana na asili yake hatenganishwi, yaani maisha ya utakatifu usio na mawaa na usahaulifu wa ubinafsi katika kuhudumia mahitaji ya wengine. Unasikia? Maisha ya utakatifu, dini ya kweli ni matendo.
Amina.
Kama usabato wa Kiadventista haujumuishi kanuni hizo katika nadharia ya vitendo, basi kitakuwa kitu kingine tofauti kabisa na Ukristo. Na katika hali hiyo ni bure kabisa na kibaya zaidi kuliko ubaya. Mara nyingi ni furaha kubwa kupata makala yoyote kuwa kile inachodai kueleza. Kiukweli ni ishara ya tabia. Kila mtu katika heshima analazimika kufanya jina lake dhamana ya ukamilifu na usafi. Je, si zaidi sana tunapobeba jina la Kristo?
Amina.
Lengo letu halitakiwi kuwa kupata jina. Hiyo ni kazi bure, si ndio? Unajua nang'ang'ana jina Waadventista wa Sabato, kwani inanisaidia mimi? Mimi hata ukanipa jina lolote, lakini maisha yako ni ya utakatifu, si mimi ndio naweza matunda ndio nitachukuliwa.
Amina.
Nasema basi kwa moyo mpana, hebu tujitahidi kupambanua upana wa kanuni za Kikristo, matakwa matakatifu tunayopaswa kuwa chini yake, kutokana na matapo yetu hayajumuishi kushindania jina au kundi, lakini katika kulinda tabia inayobeba ukamilifu wa neema za Kristo. Ni vyema zaidi kuwa na kitu chenyewe bila jina, si ndio? Kama mimi niko na Pajero lakini nembo hakuna, sina kimbia na spidi ile ile.
Kama kawaida tu.
Wewe na jina lakini injini ya muhogo, Una jina eti Pajero lakini na injini ya nini? Ya muhogo, itaweza kukimbia kweli?
Hapana.
Ehe. Kuliko kuwa na jina bila kitu chenyewe. Hebu maisha yetu, tabia zetu zitupatie majina yetu na hiyo matazamio yetu kustahili jina linalomaanisha kwa ulimwengu kufanana na Kristo.
Amina.
Kama tu waaminifu kwa kanuni zetu, usabato wa Kiadventista unaweza kumaanisha hizo.
Naam.
GC 10 Christian but not Seventh Day Adventist. Review and Herald, Oktoba 15, 1895. Kutokana na nukuu iliyopo hapo juu, ni wazi kwamba mtazamo wa Waadventista wa Sabato wa mwaka 1895 ulikuwa mbali sana kutoka mwongozo wa hati miliki wa dhehebu lao. Hawa wanaona jina, wanaona ndiyo kitu cha maana. Si hata Wayahudi walikuwa ni taifa takatifu.
Naam.
Walipobugi step, hey, peleka huko utumwani, chapwa huko fimbo.
Walitupwa nje.
Nasema kwa wale wanaomiliki jina kutokana na tabia wanayofuata na kuteseka, Yesu anasema najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, yani Waadventista wa Sabato, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Ufunuo 2:9. Nisomee na wewe hiyo nukuu bana.
Anasema kundi lililetwa mbele yangu, kundi lililetwa mbele yangu mimi chini ya jina Waadventista wa Sabato, waliokuwa wanashauri kwamba bango au ishara inayotufanya sisi watu wa pekee haitakiwi kuinuliwa mbele kwa namna ya pekee.
Ehe. Ehe.
Hiyo ni katika Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 385.
Ehe. Kwa namna ya pekee Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wabeba nuru.
Naam.
Kwao wamekabidhiwa dhamana ya onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia. Kwao nuru ya ajabu inang'aa kutoka katika neno la Mungu. Wamepewa kazi muhimu sana, yaani utangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hakuna kazi muhimu sana kama hiyo. Testimonies for the Church Volume 9 kurasa wa 19. Sisi ni Waadventista wa Sabato. Je, tunaaibika kwa jina letu? Je, tunaaibika kwa jina letu? Jibu letu, Hasha, hapana, hatuaibiki.
Mm.
Ni ambalo Bwana ametupatia. Inasonda ukweli unaotakiwa kuwa kipimo cha makanisa.
Mm.
Selected Messages Volume 2 kurasa 384. Lakini lazima tukumbuke daima, hatuokolewi kama kikundi.
Naam.
Hakuna jina la kidhehebu lililo na sifa iwayo yote kutuwezesha kupendelewa na Mungu. Tunaokolewa kila mtu binafsi kama waumini katika Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Review and Herald, February 10, 1891.
Moja. Mm.
Na wewe nisomee tena hiyo.
Tunaweza kudai kuwa Waadventista wa Sabato na bado tukashindwa kutambua jinsi kiwango kilivyo cha juu tunachopaswa kufikia ili kustahili jina hili. Anasema wengine wamehisi aibu kwa kujulikana kama Waadventista wa Sabato.
Ehe.
Wale wanaoona aibu kwa sababu ya jina hili hawatakiwi kuungana pamoja na wale wanaohisi kuwa ni heshima kubeba jina hili. Na wale walio mashahidi wa Kristo wanaosimama mahali kweli za Biblia
Zilipowaweka.
zilipowaweka wanastahili jina wanalobeba.
Ehe.
Hiyo ni barua ya 6 ya mwaka 1903.
Ehe. Zingatia dhana hii kama utapenda.
Mm.
Kama tu ambavyo utakaso wa Roho unavyoashiria tofauti kati ya wale walio na muhuri wa Mungu na wale wanaotunza siku bandia ya mapumziko.
Mm.
SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 980. Utakaso wa Roho hutofautisha Mwadventista Msabato hasi na Mwadventista Msabato bandia.
Mm.
Kutokana na kwamba hakuna mtu anayeweza kulazimishwa kufanya sawa na sheria za mwanadamu zilizo katika upinzani wa moja kwa moja kwa sheria aliyoitoa Mungu, barua ya 187 ukurasa 1903.
Mm.
Hatuwezi kuheshimu sheria ya hati miliki ya kipapa.
Naam.
Unaweza kwa usahihi kuuliza ni sheria ipi aliyoitoa Mungu? Hili ni neno la Bwana.
Amina.
Mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Mm.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mm.
Nyakati wa Pili 20:20. Na lifuatalo ni shauri lisilokosea la nabii.
Mm.
Tuanze na namba 1.
Namba 1. Sisi ni Waadventista wa Sabato, ndilo jina tulilopatiwa na Bwana. Hiyo ni barua ya 110 ya mwaka 1902.
Ehe. Ehe.
Kristo alikuwa Mwadventista Msabato kwa nia yote na makusudi. Hiyo ni katika Medical Ministry ukurasa wa 49.
Na mimi nasoma namba 2. Sisi ni Waadventista wa Sabato na hatupaswi kutahayari kamwe kwa kuitwa jina hili.
Mm.
Kama watu ni lazima tuthibitishe msimamo kwa upande wa kweli na haki. Kwa namna hiyo tutamtukuza Mungu.
Mm.
Barua ya 106 ya mwaka 1903. Tangu anifute ushirika utasema mimi sio Mwadventista.
No.
Maisha Sabato iko pale pale. Kila, yani hilo jina, maisha yangu yataonyesha kwamba mimi ni Mwadventista au si Mwadventista. Nisomee namba 3.
Taasisi zetu zimechukua jina linaloonyesha wazi tabia ya imani yetu, na kuhusiana na jina hili hatuna sababu kabisa kutahayari. Nimeonyeshwa kuwa jina hili lina maana kubwa sana, na katika kuliasilisha tumefuata nuru tuliopewa kutoka mbinguni. Bango hili la pekee lazima lipelekwe ulimwenguni kote mpaka mlango wa rehema utakapofungwa. Hiyo ni katika Manuscript Volume 15 ya mwaka
Manuscript ya 15.
1896.
Ehe, namba 4.
Mm.
Hakuna mstari wa ukweli uliowafanya Waadventista wa Sabato vile walivyo unaopaswa kudhoofishwa. Tuna nyayo za zamani za ukweli, uzoefu na wajibu, na tunatakiwa kusimama imara katika kutetea kanuni zetu mbele za ulimwengu mzima.
Mm.
Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa wa 17. Haya, na wewe nisomee hiyo hapo ya namba 5.
Anasema namba 5, hakuna jina jingine tunaloweza kuchukua Litakalo tustahili isipokuwa tu lile linalopatana na matapo yetu na kueleza imani yetu na kutuonesha sisi kuwa watu wa pekee. Jina Waadventista wa Sabato ni kemeo hai kwa ulimwengu wa Kiprotestanti. Hapa ndipo kuna mstari wa utengo kati ya wanaomwabudu Mungu na wanaomwabudu mnyama na kupokea alama yake. Pambano kuu ni kati ya amri za Mungu na matakwa ya mnyama. Jina Waadventista wa Sabato linabeba sifa za imani yetu mbele na itaongoa fikra zinazotaka kujua. Kama mshale kutoka katika podo la Bwana utamjeruhi anayevunja sheria ya Mungu na utaelekeza katika toba kwa Mungu na imani katika Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 223 na ule wa 224.
Kutokana na ushauri mwingine na kanuni za Biblia vilivyoletwa kwetu, mtu anaweza kuhitimisha kama ifuatavyo. Moja, kubadilisha jina Waadventista wa Sabato ingekuwa sawa tu na kubadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili.
Jumapili.
Madaraka haya anayo Mungu pekee.
Naam.
Mbili, kuweka sheria inayolinda jina Waadventista wa Sabato na kutawala matumizi yake kwa kutumia sheria za serikali ni sawa na sheria ya Jumapili au sheria ya Sabato, si ndio?
Naam.
Kwamba usitumie jina letu ile Waadventista wa Sabato, hiyo si ndio nini? Umeweka kama sheria ya Jumapili. Hebu nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu hawawezi kujifungamanisha na upande wowote katika hizo mbili.
Na upande. Ehe.
Anasema tunatakiwa kusonga mbele, kuvaa, yaani sisi wenyewe, silaha kamili za Mungu na kuinua sheria yake, kufuata kwa moyo imani ya Yesu na kudumisha njia ya uhuru wa dini ambao wana matengenezo waliulinda na ambao walikuwa radhi kujitoa mhanga maisha yao. 1888 Materials ukurasa wa 378.
Zaidi tungeendelea kutamka kuwa hoja zifuatazo lazima zifikiriwe katika upeo wa kanuni na unabii wa ukengeufu wa dhehebu la Waadventista wa Sabato katika kuungana na Protestant ulioasi.
Naam.
Moja, kukubali na kuunga mkono mwongozo wa hati miliki wa Baraza Kuu pamoja na ulazimishwaji wake ingekuwa alama ya mnyama. Nasikia? Kupokelewa katika kipaji cha uso.
Uso.
Maana hao viongozi wa SDA wote wamepokea nini? Alama ya mnyama wanaoshadidia nini? Hiyo hati miliki. Namba mbili, kuunga mkono mwongozo wa hati miliki wa Baraza Kuu pamoja na ulazimishwaji wake kwa kutoa zaka, matoleo, wakati kuendelea kuwa na ushirika katika jumuiya iliyoanguka kungekuwa alama ya mnyama kupokelewa katika kipaji cha uso.
Mnyama. Uso.
Kwa hiyo kanisa limenunua hati miliki, si ndio? Na lilisapoti kwa zaka na sadaka, mnaenda na kwenye ibada zake, nyote mmepokea nini? Alama ya. Itakapokuja kutangaza amri ya Jumapili, hawa Sabato walishapokea alama ya nini?
Mnyama.
Hawa wanaokuja sasa kupimwa kwa alama ya mnyama ni hawa wanaoabudu nini? Jumapili. Namba tatu, kutoka kati yao na kutengwa nao na kutogusa kitu kilicho kichafu, sambamba pamoja na kubeba ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu, tukionya watu dhidi ya kumwabudu mnyama na sanamu yake na kuongoza kuchukua nafasi zao katika matabaka ya wale wanaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu.
Okay.
Review and Herald, Oktoba 9, 1849. Ni kuendelea kujiandaa kwa ajili ya muhuri wa Mungu aliye hai katika kueneza kilio kikuu ambacho kimeanza katika ufunuo wa haki ya Kristo Mwokozi anayesamehe dhambi. Huu ndio mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaijaza dunia yote.
Amina.
Review and Herald, Novemba 22, 1892. Hukumu. Sawa. Je, umewahi kujiuliza ni lini? Hebu nisomee Petro wa kwanza 4:17.
Anasema hukumu ya walio hai itakapoanza utakumbuka kwamba hukumu lazima ianze katika nyumba ya Mungu.
Yani hukumu, yani unaona hawa Baptist, Methodist, Katoliki, hao namba 2. Wanaochapa kwanza fimbo ni nini? SDA, si ndio?
Naam.
Ehe, hukumu inaanzia katika nyumba ya Anasema katika mizani ya patakatifu kanisa la Waadventista wa Sabato lazima litapimwa.
Mungu. Mm.
Litahukumiwa kulingana na fursa na bahati au fursa na bahati ambazo limekuwa nazo. Kama uzoefu wake wa kiroho hauendani na bahati ambazo Kristo katika gharama isiyoelezeka amelipatia, kama mibaraka iliyotolewa haijalistahilisha kufanya kazi iliyokabidhiwa, juu yake itatamkwa sentensi, umeonekana kuwa umepungua. Kwa nuru iliyotolewa, kwa nafasi zilizotolewa, litahukumiwa.
Mm.
Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 247.
Naam.
Kanisa yani SDA haliwezi kujipima lenyewe kwa kutumia ulimwengu wala kwa maoni ya watu wala kwa vile lilivyokuwa kwanza.
Mm.
Imani yake na nafasi yake katika ulimwengu kama walivyo sasa lazima walinganishwe na jinsi ambavyo walitakiwa kuwa kama njia yake ingekuwa ya kusonga mbele na kuelekea juu. Kanisa la SDA litapimwa katika mizani ya patakatifu. Kama tabia yake ya uadilifu na hali ya kiroho havienei na fursa na mibaraka Mungu aliyolipatia, litakutwa likiwa limepungua. Kama talanta zake hazikuzalishwa, kama matunda yake siyo kamili mbele za Mungu, kama nuru yake imekuwa giza, litakutikana hakika limepungua.
Mm.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 83. Angalia pia Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 348. Nisomee na wewe hiyo hapo.
Anasema kuna hatari itakayowakumba wale wanaoshika amri za Mungu kama ile iliyowapata Wayahudi.
Ehe, unaona?
Kupimwa katika mizani ya patakatifu pa mbinguni na kukutikana wakiwa wamepungua.
Ehe.
Hiyo ni Youth Instructors Oktoba 14, 1897.
Hata Wayahudi walikuwa wanajiona tunatunza Sabato, ni wana wa Ibrahimu, lakini si walipotea?
Naam.
Kama Belshaza wa zamani alivyokutilizwa katika sherehe yake ya usiku wa manane kwa maandishi ukutani na kuchelewa kujifunza hatima yake ya hatari kwa kudharau sheria ya Mungu, ndivyo watakavyojikuta wote wanaodharau sheria takatifu ya Mungu au sehemu yoyote ile iwayo, ili kusudi waingie katika maridhiano yasiyo matakatifu na ulimwengu. Wakati wamechelewa kwamba Bwana ametumia mizani ile ile hasa walioiweka kando kama isiyofaa, ambao wangepima tabia zao, na wao pia wanajikuta wakiwa wamepungua.
Mm.
A.H. Antisdal, Review and Herald, August 29, 1893. Angalia na hiyo sehemu nyingine.
Anasema hukumu ya walio hai.
Ehe, hukumu ya walio hai ilianza lini bana?
1844.
Hiyo ni bwana, sikiliza, hukumu ya walio hai na ilianza wapi? September 11 nakumbuka?
Yes.
Ndio hukumu ya walio hai ilipoanza, bado inaendelea, wafu ilishaisha.
Okay. Anasema
magorofa yale ya New York yalipodondoka, lazima muwe mnafuatilia ni unabii na Ellen G. White anasema nini. Sawa.
Naam. Hukumu ya walio hai imeanza kusudi wale walio hai katika nyumba ya Mungu waweze kufanya maamuzi kuhusiana, anasema waweze kufanya maamuzi kuhusiana na ibada ya sanamu na kusulubiwa kwa Mwokozi wao. Uchaguzi uko wazi. Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu haya mfuateni. Wafalme wa Kwanza 18:21.
Ehe. Msomee na hiyo nyingine.
Kwa upinzani endelevu, mdhambi hujiweka mwenyewe mahali asipojua kitu isipokuwa upinzani. Wakati anapodharau miito ya rehema za Mungu na kuendelea kupanda mbegu za kutoamini, ishara ya hofu inawekwa mlangoni mwake wa Mungu.
Na Mungu
Anasema na Mungu waitwa na Bwana.
Watu wa Mungu Wanaitwa
waitwa na Bwana. na Bwana watoke kwake.
Ehe.
Hiyo ni Efraim amejiungamanisha na sanamu, Hiyo ni katika SDA Bible Commentary Volume 4 Ukurasa wa 1110 1174.
mwache. 1174. Usalama wako pekee uko katika kuja kwa Kristo na kukoma kutenda dhambi mara. Ndio maana mimi nakazia koma kutenda dhambi.
Moja. Amina.
Sauti nyororo ya rehema inasikika masikioni mwako leo, lakini ni nani atathibitisha kama itaendelea kuwepo kesho?
Mm. Mm.
Signs of the Times, August 29 mwaka 1892. Hebu asiwepo yoyote anayekata tamaa kupata ushindi.
Mm.
Leo mchungaji anasema kushinda dhambi sijui haiwezekani, huyo atapotea milele.
Naam.
Ushindi ni wa hakika wakati ubinafsi unaposalimishwa kwa Mungu.
Amina.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 1095. Kujitenga, sawa?
Mm.
Wakati wa karne za awali za kanisa, fundisho la uhuru wa dini lilihesabiwa kuwa uasi, na wale waliolishikilia walichukiwa na kupigwa marufuku. Baada ya mapambano makali na ya muda mrefu, waaminifu wachache waliamua kuacha muungano wao wote pamoja na kanisa asi kama lingekataa kuachana na madanganyo na sanamu.
Mm.
Waliona kuwa kutengana ilikuwa njia pekee isiyoepukika ikiwa wangeweza kuendelea kumtii Mungu. Hawakuwa tayari kuvumilia makosa hatari kwa roho zao wenyewe na kuweka kielezo ambacho kingehatarisha imani ya watoto wao na wajukuu. Ili kudumisha amani na umoja, walikuwa tayari kufanya maridhiano yanayoendana na uaminifu kwa Mungu, lakini walihisi kuwa hata amani ingeweza kununuliwa kwa gharama kubwa zaidi ya kafara na kanuni. Kama amani ingepatikana tu kwa kufanya maridhiano ya ukweli na haki, basi na kutokea tofauti na hata vita.
Mm.
Itakuwa ni vema kwa kanisa na ulimwengu kama kanuni zilizobidisha hizo roho jasiri zingehuishwa katika mioyo ya wale wanaodai kuwa watu wa Mungu.
Mungu.
The Great Controversy, ukurasa wa 45 hadi wa 46.
Naam.
Kama ninyi mtataka tushushe kiwango, bora na urafiki na biashara iishe.
Mm.
Nasikia jamani?
Naam.
Usiku ule malaika wa Bwana alisimama kando ya kitanda changu na kuniambia mambo mengi ambayo sitathubutu kuyaandika hapa, lakini niliamua kusimama katika sehemu yangu ya kazi, kwamba kulikuwa na roho ikija ndani na kuyachukua makanisa ya SDA, na kwamba kama ingeruhusiwa ingewatenga kutoka kwa Mungu sawasawa tu na makanisa yaliyokataa nuru ambayo Mungu aliyaletea katika ujumbe wa onyo na wa nuru kusudi yaweze kusonga mbele kuhusiana na ujio wake wa pili kwa ulimwengu.
Mm. Mm. Amina.
1888 Materials, ukurasa 296. Nitahusianisha kile ninachokumbuka katika mkutano wa Baraza Kuu la mwaka 1888 kule Minneapolis, Minnesota. Bado kinagonga masikioni mwangu jinsi ambavyo Dada White aliusihi mkutano kukubali ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani.
Mm.
Alitumia baadhi ya kauli ngumu sana kama zifuatazo: msidhani kuwa hekima itadumu kuwa na ninyi. Bwana na watu waliotayarishwa pote kusimama imara na kuendeleza ujumbe mpaka mafanikio. Mungu hawategemei ninyi kumaliza kazi yake duniani. Alisema kuwa alikuwa karibu kabisa amepoteza imani kwa wanadamu, na Bwana alionekana kuwa katika hatua za kuondoa baraka ya kupeleka ujumbe ulimwenguni kutoka katika mikono ya watu wetu, yani SDA, na kuinua wengine kufanya kazi. Letter from FH Westfall to WC White 1932.
Mm.
Nisomee na wewe hiyo hapo bwana.
Anasema sio rahisi kwako kuungana na wale waliopotoka na bado ukaendelea kuwa safi. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka wamjulishe mwanadamu kwamba ikiwa ataungana na upotofu atanajisika. Hiyo ni Review and Herald, Januari 2, 1900.
Ehe. Je, nitii sauti ya Mungu inayonisihi kuondoa uchovu wa ulimwengu na kukwepa kutoka ulimwenguni kama Lutu alivyotoka Sodoma, au nisikilize sauti ya ulimwengu inayolia amani amani kuliko roho yangu? Je, ningojee mpaka majira mwafaka yafike? Ulaghai wote wa shetani umefungwa katika neno lile moja, ngoja. Unasikia?
Mm.
Ngoja. Eh? Oh, laiti kama wale wanaoguswa na Roho wa Mungu wangefanya maamuzi thabiti upande wa Mungu na ukweli, Review and Herald, Septemba 19, 1893.
Tatu.
Israeli wakawa waovu, waasherati na kumwasi Bwana, wakimwacha na kuabudu miungu. Mungu aliwavumilia kwa muda mrefu akiwaita watubu, lakini walikataa kusikia. Aliona kuwa walikuwa wamedhamiria kufuata njia yao wenyewe. Mikataba iliyofanywa na Waisraeli pamoja na majirani zao makafiri ilipelekea katika kupoteza utambulisho wao kama watu wa pekee wa Mungu, si ndio?
Naam.
Nenda ukata hati miliki huko serikalini, afu kesho mnadanganya watu eti na ninyi ni Waadventista wa Sabato. Hapana. Uzoefu wa Israeli ndio utakuwa uzoefu wa watu, uzoefu wa wote wanaoenda ulimwenguni ili kupata nguvu wakimwacha Mungu aliye hai. Wale wanaomwacha mwenye uweza, chimbuko la nguvu zote, na kufuatana pamoja na walimwengu, wakiweka utegemezi wao kwao, huwa dhaifu katika tabia zao, kama hao wanaowawekea matumaini. Mungu anawajia akiwasihi kwa uthibitisho ili kuonesha makosa yao na kuongoza katika toba, lakini wakikataa kunyenyekeza mioyo yao kwake, ikiwa watakazana kujiinua wenyewe au jina lao juu yake, ataongea nao katika hukumu. Hakuna mfano wa kuwa karibu na Mungu, hakuna madai ya kushikamana naye yatakayokubaliwa kutoka kwa wale wanaokazana katika kutokumheshimu Mungu kwa kutegemea mkono wa mamlaka ya ulimwengu. Neno la Mungu leo kwa watu wake ni tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Review and Herald, Aprili 8, 1904. Nisomee na wewe hiyo hapo nyingine inayofuata.
Anasema majeshi ya mwovu hayatakiwi kuendelea kushikilia kanisa mateka, kwani umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, ambao umewanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Ehe.
Israeli wa kiroho wanapewa ujumbe, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Hiyo ni Prophets and Kings ukurasa wa 715. Anaendelea.
Prophets and Kings ukurasa 715, songa mbele. Anasema kwamba, songa mbele tena kidogo. Anasema sala ya hebu rudi nyuma kidogo. Anasema Mungu, onyo tunalopewa ni Wakristo nusunusu ni wabaya zaidi kuliko makafiri. Na tunatakiwa kufanya nini? Kukata uamuzi. Kafiri huonesha rangi zake. Mkristo vuguvugu hudanganya pande zote mbili.
Okay.
Sio mtu wa kiulimwengu mzuri wala Mkristo mzuri. Shetani humtumia kufanya kazi ambayo hakuna yeyote anaweza kuifanya. Ndio maana tunaambia kufanya ni kutoka. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 963.
Tatu.
Unabii huwakilisha Uprotestanti kama aliye na pembe mbili za mwana kondoo, lakini akinena kama yani rangi mbili mbili, sawa, ambazo Mungu hafanyi nini?
Joka. Hazihitaji.
Hazipendi. Anasema Uprotestanti ulioasi umekuwa mbwa mwitu au joka katika ngozi ya kondoo, na sasa nabii wa uongo. Je, umemsikia au kumuona? Je, unaweza kutambua mbinu zake? Lazima ujue mbinu zake, si ndio? Sala ya Kristo katika Yohana 17 anasema ili wawe na umoja kama Baba na Mwana walivyo umoja.
Umoja.
Ndiyo ingekuwa tu kanuni ya kanisa. Tumechukua jina ambalo Mungu aliwapa masalia wake. Tumeagana na Baba kutunza amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Tumeshuhudia nguvu inayobadilisha ya Roho Mtakatifu iliyotutenga kutoka katika dhambi na wadhambi, lakini sio kutoka kwenye kanisa lake. Sala ya Kristo katika Yohana 17, ili wawe na umoja kama Baba na Mwana walivyo umoja.
Umoja.
Ndiyo ingekuwa tu kanuni ya kanisa.
Tumechukua jina ambalo Mungu aliwapa masalia wake. Tumeagana na Baba kutunza amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
Mm.
Tumeshuhudia nguvu inayobadilisha ya Roho Mtakatifu iliyotutenga kutoka katika dhambi na wadhambi, lakini sio kutoka kwenye kanisa lake, si ndio?
Mm.
Nisomee hiyo hapo nukuu.
Ngoja kidogo, samahani kidogo.
Watakatifu.
Unajua kuna uelewa unatofautiana kwamba hapa anasema tumeitwa kujitenga katika dhambi na wadhambi, lakini sio kutoka kwenye kanisa lake. Bado kuna wale ambao uelewa wao uko chini.
Hivi kanisa ni lipi? Sio hayo majengo. Unajua shida ya watu wanaona jengo, nitaabudu wapi?
Of course. Mm.
Hiyo unauliza utaabudu wapi?
Hicho ndio.
Nitakiwa yani, ukaabudu wapi? Chini ya handaki au chooni, ndio utajua kanisa ni nini.
Mm. Sio kutoka katika kanisa lake. Unaweza kuwafafanulia tu vizuri hapo alafu tuendelee.
Yaani kwa mfano, ngoja, mimi walinifuta ushirika mwaka 2006. Si ningeenda kunywa pombe tangu hapo?
Mm. Sawa.
Mbona sijaenda kunywa pombe? Naabudia nyumbani kila Sabato. Nikaanza kulinganisha maandiko na kuona hivi ni kitu gani natakiwa kukifanya.
Mm.
Na kwa sababu walikuwa wanajua kwamba mimi ni profesa, watu walikuwa wananifuata nyumbani.
Mm.
Kwani usijipatanishe na kanisa?
Naam.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Amos Dadao. Alitoka safari yote akaja mpaka nyumbani Arusha.
Mm.
Akasema nakwambia nenda kwenye kanisa jingine ukabatizwe. Mimi hiyo nibatizwe au hayo mambo ya union ndio yabatizwe?
Mm.
Jamani, hebu niambie, ni mkutano unakwambia na wewe tenda dhambi kama sisi. Mimi nitende dhambi? Mimi hapana.
Naam.
Kwa hiyo lazima tufikie hatua ya kusema kwamba kanisa, wewe unaweza ukadhani hilo lijengo.
Mm.
Hilo lijengo unaenda kumsujudia fulani na kuangalia na degree ngapi na kama mke wake ni mrembo. Si ndio dini ya siku hizi?
Naam.
Ibada bwana ni pale ulipo ukiwa na Roho Mtakatifu, hilo ni kanisa.
Amina.
Ukisubiria eti kwanza uende kwenye haya majengo, maandiko anasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaangushwa.
Nitaangusha.
Kama wewe unategemea jengo, ole wako utaangamia katika hilo jengo.
Naam.
Kuna swali zaidi bwana?
Hakuna.
Watakatifu katika kila kizazi, wajumbe wa Mungu waliochaguliwa wamelaumiwa na kuteswa, lakini bado kupitia adha yao maarifa ya Mungu yameenezwa mbali.
Mm.
Kila mfuasi wa Kristo lazima apitie katika nyayo zile zile na kupanua kazi ile ile, akijua kuwa maadui wake hawezi kufanya lolote kinyume na ukweli, lakini kwa ajili yake. Mungu anataka kwamba ukweli upelekwe na uwe mada ya mjadala na uchunguzi, hata kupitia katika aibu inayorundikwa juu yake. Mfano Mwakipesile si amewekwa ndani.
Mm.
Ehe, unadhani wale maafani nao si wanajifunza juu ya kuacha nini? Kuacha ukatili katili na kula rushwa.
Naam.
Fikra za watu lazima zihamasishwe.
Mm.
Kila pambano, kila aibu, kila jitihada kuzuia uhuru wa dini ni njia ya Mungu kuamsha fikra ambazo kama si hivyo zingesinzia.
Mm. Mm.
Mount of Blessing, ukurasa wa 33. Hata rais wa Tanzania, hata waziri mkuu anajifunza kitu kwa Mwakipesile kwamba hizi courageous.
Yes.
Yaani bila kufungwa asingefahamu Kristo. Wanakutana na Wakristo wa shilingi 2 hao wanaotaka nini? Wapelekewe bahasha tu na huko wana michepuko. Unasikia?
Mm.
Jitu linapokea nini? Bahasha kutoka kwa rais. Hili najiita ni baba askofu na huko na nini? Michepuko. Kwa nini huyu rais analipa nini bahasha? Ameshaona kwamba hili angalau ni tapeli kama mimi. Kwa nini wasiniite mimi? Wanajua hey, huo ni moto ambao hauyumbi hata yodi moja wala hauhongwi.
Mm.
Na anasema sio wote waliopigia magoti alama ya sanamu au hati miliki ya mamlaka ya mwanadamu. Kuna baadhi ya waliothubutu kutotii amri yake Nebukadneza. Kwa ushujaa wa Ibrania walithibitisha kumtegemea Mungu wao wa mbinguni na imani yao katika uwezo wake wa kuokoa. Tendo la kuinamia sanamu lilifahamika kwa wote kuwa tendo la ibada. Prophecy and Kings, ukurasa 506 na 507.
Mm.
Yeye aliyekuwa kielelezo chetu alikaa mbali na serikali za kidunia, kwani tiba haikutegemea ubinadamu tu na vigezo vya nje.
Dunia. Mm.
Ili kutosheleza uponyaji lazima uwafikie kila mtu binafsi na lazima kuhuisha moyo, sio kwa maamuzi ya mahakama au mashauri au mabaraza ya bunge, sio kwa malezi ya watu mashuhuri wa ulimwengu, ambapo ufalme wa Kristo Kuanzishwa.
Amina. Mm. Naam. Mm. Amina.
Eti mimi naliona kanisa hili ndio la kweli, si ndio? Marais huwa wanakurupuka, wanawapelekea sijui bahasha, wanaoita kwenda kuomba, lakini hilo sio kanisa, hilo ni dangulo tu. Kanisa la Mungu limeanzishwa katika mateso, na ni katika mateso ndio kanisa la Mungu linafanya nini?
Linasimama.
Watu wote wanasema Mungu tupatie amani ili tukahubiri Injili. Hamuna, mkisha kula mikate na chapati na kuonesha kwenye magari mtasahau hata kuomba vizuri, mkachapwa viboko, mwekwa nini mijeredi, ukiwa huko nani, mkiwa huko kwenye mahandaki au chooni, ndio mtajifunza kuwa karibu na Mungu. The Desire of Ages kurasa 509. Naliona kwamba makanisa ya jina na Waadventista wa jina, nominal Adventist, si ndio? Kama tulio nao kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata umaarufu au sifa kinyume na watakatifu. Watakatifu watakuwa watu wasiofahamika, wanaojulikana kidogo tu kwa Wakatoliki, lakini kanisa na Waadventista wa jina watajua imani yetu na desturi. Nasikia kanisa, yani Wasabato wanatujua, si ndio? Na watawasaliti watakatifu na kutoa taarifa juu yao kwa Wakatoliki, kama wale wanaodharau Sabato ya Papa, yani wanatunza Sabato na jina linalowakilishwa nalo na kudharau Jumapili na muungano wa kanisa na serikali. Nasikia unachowakilisha.
Naam.
Yesu alisemaje? Je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Hivi kuna Wakristo sasa hivi kweli? Kuna Wasabato wako wachache mno. Hiyo iko katika Unpublished Manuscript on Permanent Loan from Ellen G. White Estate. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 12:17. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Mjadala wa kielelezo. Unasikia Kadibuya?
Naam.
Sasa unajua majibu kwa maswali yaliyo katika kielelezo kwenye kurasa wa tatu wa nini? Kwenye haya mahubiri. Sasa umefahamishwa vema na unaweza kufanya maamuzi ya busara kuhusiana na upeo wa hatari uliopo sasa katika Uadventista.
Naam.
Kama ulijua kabla ya kusoma hili au kusikiliza hili, ni nani hawa wanawake wawili? Nakumbuka wale wanawake wawili na tulikuwa pamoja.
Naam.
Mmoja anataka jina, mwingine anataka nini?
Siku.
Siku. Na ulikuwa bado hujajitenga kutoka kwa dada kahaba, si ndio? SDA ni dada nini? Moyo wako ulikuwa hapo awali umefanywa kuwa mgumu kwa kutoamini, lakini bado kuna kitambo kidogo mwisho cha rehema ambayo bado ipo. Nani ajue ni muda gani zaidi neema itaendelea kungoja? Tafadhali pokea toba ya Mungu kama zawadi kutoka mbinguni. Ubatizwe tena katika jina la Yesu pekee.
Amina.
Na enenda wala usitende dhambi tena, ukajiunge na matabaka ya wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kuhusiana na wale wasiokubaliana msimamo wa andiko hili, tunakuombea. Tumejitoa wakifu maisha yetu ili kukutafutia uhuru wa dini kusudi uweze kuwa huru kutofautiana nasi katika dhamiri nzuri bila kulipiza kisasi. Zaidi tunatafuta fursa ili kusemezana na wewe kutoka katika Biblia Takatifu. Kama uko radhi kutoa wasaa kidogo kwa ajili ya wito huu wa dhati, tutafurahi kukutana na wewe. Jiwe, nisomee hiyo nukuu.
Anasema
Mathayo 27, 59 na 60.
Yusufu akautwaa mwili, akauzonga zonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingilisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi. Mathayo 27, 59 na 60. Anasema hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, yani Sabato. Mstari wa 62,
Wakalilinda
wakalilinda kaburi salama kwa kulitia jiwe muhuri. Mstari wa 66.
Endelea na hiyo.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Hiyo ni Danieli 6:16 na 17.
Hiyo nyingine.
Jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikaivunja vipande vipande, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Danieli 2:34 na 35.
Ehe, nenda na hiyo nyingine.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia katika kipaji cha uso, akaanguka chini kifudifudi. Samueli wa kwanza 17:49.
Vielelezo vilivyotumika hapo juu kutoka katika maandiko vinajieleza.
Amina.
Kumbuka kwa maadui wa Mungu hutumia jiwe katika kujaribu kulinda mipango yao ya kimwili isishindwe au kutaabishwa.
Naam.
Muumbaji hutumia jiwe katika kuangusha mipango ya adui.
Amina.
Baraza Kuu limefikiria kuangamiza watakatifu kwa kutumia ulinzi wa jina lenye hati miliki, kama tu Roma ilivyobuni kanisa kutoka kwa mtu aliyeitwa Petro au jiwe dogo na kuliweka muhuri kwa mamlaka ya Kirumi. Baraza Kuu limejenga kanisa lake lenye hati miliki kwenye sheria iliyowekwa muhuri na mamlaka ya mwanadamu au serikali ya shirikisho la Marekani na kulichonga kwenye moyo wa jiwe.
Naam.
Unasikia? Katika ufalme wa kale wa Babeli, kukosa usalama kwa viongozi kuliwaongoza kutengeneza jiwe kwa ajili ya wokovu wao. Waliazimia kuunda njia yao wenyewe kwenda mbinguni na usalama wa milele. Mioyo yao ya jiwe haikuwa radhi kukubali mpango wa Mungu. Nao walitumia matofali badala ya mawe, wakasema, haya na tujijengee mji, si ndio hao Sabato, na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Umeshaona hapo? Hao ni watu gani? Si wa Sabato? Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Jina.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa nini? Babeli.
Babeli.
Hayo unakataa kanisa la SDA sio Babeli?
Ndio wale wale.
Hebu soma vizuri bwana, soma hiyo vizuri hiyo nukuu Mwanzo 11 mstari wa 3 na 4 na 9a. Soma. Nao
Anasema nao walitumia matofali badala ya mawe.
Matofali badala ya nini?
Ya mawe.
Ehe, Mungu anataka mawe, anatumia matofali.
Wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina.
Tujifanyie jina. Hao ndio Wasabato, si ndio?
Jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli.
Ehe. Jiwe lililotumiwa na maadui wa Mungu mara zote hushindwa katika makusudi yake ya ubinafsi. Jiwe lolote lililochongwa kwa mkono wa binadamu liko hatarini kushindwa. Fikiria kaburi la Yusufu. Jiwe kubwa lililochongwa kwa mikono ya mwanadamu ili kumzuia Mwokozi ndani lisingeweza kumzuia asifufuke. Fikiria jiwe lililowekwa kwenye tundu la simba, halikumdhuru Danieli na halikumsaidia mfalme.
Naam.
Mavumbuzi yote ya mwanadamu yanayoletwa kinyume na ufalme wa mbinguni yatakwama, kwani hakuna chochote kinachoweza kufanywa kinyume na ukweli. Je, umewahi kubaini kuwa makuhani wakuu na Mafarisayo walivunja andiko la amri ya Sabato kwa kuweka muhuri juu ya jiwe kwenye kaburi la Yusufu? Lakini walikuwa tayari wameshavunja roho ya Sabato kwa kumsulubisha Kristo. Muhuri wa binadamu mwenye mapungufu au alama ya mnyama ni sawa. Jiwe lolote lililowekwa katika njia ya Bwana na kupigwa muhuri na mwanadamu ni sawa na alama ya mnyama. Unasikia? Hata kama mwanadamu analazimisha amri ya Jumapili ili kuweka jiwe katika njia ya Bwana, ama hata kama anafanikisha sheria ya hati miliki ili kuendeleza malengo yake, matokeo yale yale, yaani alama ya mnyama.
Matokeo ni yale yale, yaani alama ya mnyama.
Mm.
Sheria ya Yehova ya amri 10 ni mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, Kutoka 31:18. Sabato ndiyo muhuri ulioandikwa juu ya lile jiwe, ukiwahakikishia wote wanaoliitia jina la Yehova na kutii mapenzi yake wataokolewa. Na yeye ashindaye nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya.
Mm.
Ufunuo 2:17.
Saba. Mm.
Hitimisho.
Naam.
Yule mnyama mwenye pembe mbili wa Ufunuo 13 ni taifa la katika hali ya kuanguka kwake iliyopo kwa sasa, si ndio?
Marekani. Mm. Naam.
Shitaka hili rasmi halitakiwi kuja kwako kama mshangao, kutokana na kwamba waandishi wengi sambamba wamekiri hili hili. Umizimu umenyang'anya kwa nguvu kanuni za jamhuri na Protestanti ambapo juu yake taifa hili kuu lilianzishwa. Mungu alitamka hukumu kali kwa mfalme aliyetuma mjumbe kuomba ushauri kwa pepo wa kipagani. Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? The Acts of the Apostles ukurasa 290.
Mm.
Kama kusulibiwa mara ya pili kunavyoeleza, Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato liko katika muungano wa uasherati pamoja na taifa lililoasi. Kwa miaka ipatayo 15 tangu kanisa lilipochukua hati miliki ya jina lake mwaka 1981, halijadhihirisha matunda yoyote ya toba kutoka katika anguko lake la kiroho. Hivyo shutuma kwake ni muhtasari wa Uprotestanti ulioasi. Baraza Kuu limeomba ushauri kutoka kwa Mungu wa Ekroni, kuungana pamoja na umizimu. Tumia kanuni kutoka katika kifungu cha maneno kifuatacho. Naomba hebu kisome hapo.
Anasema kifungu cha maneno kifuatacho.
Hayo maneno. Mambo yameletwa.
Anasema mambo yameletwa mbele yangu ambayo yamejaza moyo wangu kwa majonzi makubwa. Naliona watu wakiungana mkono pamoja na wanasheria, lakini Mungu hakuwa katika kundi lao, wakiwa na fikra nyingi kuhusiana na kazi. Anasema wanawaendea wanasheria kupata msaada ili kutekeleza mipango yao. Nimeagizwa kuwaambia watu kama hao kwamba hawaendi sawasawa na uvuvio wa Roho wa Mungu. Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu, mungu wa Ekroni? Hiyo ni Wafalme wa Pili 1 fungu la 3.
Watu
Anasema watu katika nyadhifa za kuwajibika wanaungana na wale walioko kanisani na hata nje ya kanisa ambao ushauri wao ni upotofu.
ni potofu.
Je, sio vema Bwana kuwashukia na fimbo ili kuwaonesha kuwa mnahitaji uzoefu wa juu zaidi kabla hamjastahilishwa kuungana pamoja na familia ya juu? Je, mtaungana na watu walio na taasisi za kushtaki kwa kufikiri na kuongea maovu juu ya mambo ambayo Mungu anayathibitisha? Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa wa 69.
Onyo alilotoa mtume kwa kanisa la Efeso lazima lifuatwe na watu wa Mungu leo.
Mm.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Amina.
Waefeso 5:11, The Acts of the Apostles ukurasa 290.
Mm.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, yani mizimu, na katika kinywa cha yule mnyama, yani utawala wa papa, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, yani Protestanti ulio asi.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu, yani serikali wote, kwa kusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ufunuo 16:13 na 14. Kwa kutafuta ushauri au wanasheria wa kidunia na kuwasilisha mwongozo wa hati miliki wa kiulimwengu, Baraza Kuu limeungana na umizimu.
Mm.
Chukizo la kuzuia uhuru wa dhamiri katika mambo ya kidini lililohamasishwa na upapa linatumiwa sasa na Baraza Kuu.
Hii inathibitisha muungano wa upapa na msongo wa madaraka wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Naam.
Kupata mamlaka ya kiserikali kulazimisha mwongozo wa sera za kanisa katika mwamvuli wa imani ya kidini yanahamasishwa na baraza kuu kama tu ilivyofanywa na kanisa la Kirumi. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyosha mkono kuvuka ghuba ili kushikana na umizimu. Watavuka shimo refu ili kushikana kwa nguvu na mamlaka ya Rumi. Na chini ya mvuto wa huu muungano wa nguvu tatu, nchi hii itafuata nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za uhuru wa dhamiri. The Great Controversy, ukurasa wa 588.
Msikilizeni kwa makini. Shetani aliyefufuka kule Mbeya tulimtegemea hapa Tanzania, nchi ya uhuru wa kuabudu.
No. Hatukutegemea.
Lakini imekuja msidani mshale wa saa utarudi nyuma. Serikali itaendelea kuwa kaidi na korofi. Na hapa maana yake ni kanisa la SDA unapoona liko mbele mbele kuomba misaada na kuita rais sijaji akafungue kanisa, wanatafuta mahali ambapo watasema tusaidie, tusaidie hawa watu wanafanya nini? Wanatuvua nguo zetu.
Naam.
Sawa?
Mm.
Nasema njama hizi za muungano wa aina tatu au ujumbe bandia wa malaika watatu, eh? Ukiunga kanisa na serikali na kuungana na umizimu wa kisasa, yaani wanasheria wa kidunia na mifumo ya mahakama, eh? Huu si ndio umizimu?
Mm.
Yaani hii mahakama hivi, haki iko mahakamani, haki iko mbinguni.
No.
Wale wote ni wapagani.
Amina.
Tangu lini mpagani akahukumu haki?
Hakuna.
Mamlaka ya kipapa, yaani mwongozo wa kanisa la Kirumi na Protestanti wa kisasa ulioasi, yaani msongo wa madaraka wa baraza kuu katika Marekani, ndio utakuwa wa mwisho kufanya vita dhidi ya watakatifu wanaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Mamlaka hii iliyo ya mwisho itakayopigana na kanisa na sheria ya Mungu iliwakilishwa na mnyama mwenye pembe mbili kama za mwana kondoo, serikali ya Marekani.
Mbili.
Signs of the Times, Novemba 1, 1899. Huyu nabii wa uongo anahadaa sana, au ni Eliya tapeli. Nasikia?
Mm. Mm.
Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, yaani Waadventista wa Sabato, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Ulijua kwamba SDA ni sinagogi la Shetani?
Mm.
Ufunuo 2:9. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, yaani Waadventista wa Sabato, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Ufunuo 3:9. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Ufunuo 2:13.
Mm.
Likiwa na nguvu kidogo, kanisa la Filadelfia linatangaza kufungwa kwa mlango wa rehema kwa sinagogi la Shetani. Mnajua sinagogi la Shetani? Bwana, sinagogi la Shetani ni watu gani?
Mm. Sinagogi la walikuwa Wayahudi na sasa ni Waadventista.
Waadventista wa Sabato. Kundi hili lililounganishwa likiwa limepokea funguo za Daudi, Ufunuo 3:7, linasimama kishujaa katika vita vya mwisho kama kijana mdogo Daudi alivyofanya kwa Mfilisti mwenye nguvu.
Naam. Mm.
Hukumu ya walio hai inaanza. Nuru inang'aa kama mapambazuko ya siku mpya. Hekima inasema usitazame mwanga, utakupofusha. Njia pekee ya usalama ni kuacha taa ikuongoze mpaka kwenye barabara kuu ya utakatifu.
Amina.
Unawajibika kwa utukufu wote uliopokea na yale yote uliokuwa na fursa kuyapokea. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndio impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila neno la siri, ikiwa jema au likiwa baya.
Amina.
Mhubiri 12:13 na 14. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Katika uungwana huo Kristo alituandika huru.
Huru.
Wagalatia 5:1.
Mm.
Hakuna hata mmoja aliye na bidii na kuvumilia atakayeshindwa kufanikiwa. Si wenye mbio, unasikia?
Si wenye mbio washindao katika michezo, si ndio?
Mchezo. Naam.
Wala si walio hodari washindao vitani.
Mm.
Mtakatifu dhaifu na hali kadhalika mwenye nguvu sana anaweza kuvaa taji ya utukufu wa kutokufa. Wote wanaweza kushinda ambao kupitia uwezo wa neema ya Mungu wanajenga maisha yao kufanana na mapenzi ya Kristo. Mazoezi katika undani wa maisha ya kanuni zilizowekwa katika neno la Mungu mara nyingi huangaliwa kuwa sio muhimu, suala lenye uzito mdogo kuvuta usikivu, lakini kulingana na suala hilo hatarini, hakuna chochote kilicho kidogo kitakachosaidia ama kuzuia. Kila tendo huweka uzito katika mizani inayoamua ushindi wa maisha au kushindwa, na zawadi inayotolewa kwa wale wanaoshinda italingana na nguvu na bidii vilivyodhihirishwa.
Mm.
Acts of the Apostles ukurasa 313 na 314. Yehova ni haki yetu.
Yetu.
Yeremia 23 mstari wa 6 na 33 mstari wa 16.
Mm.
Hatutaki kushtakiwa kwa ushindani usiofaa na shirika la Baraza Kuu. Hivyo kwa wazi hatuchangishi pesa, lakini tunakusihi kuacha kuunga mkono jumuiya asi ili kusudi anguko halisi linalofuata anguko la kiroho liweze kutokea kwa haraka. Kadiri ambavyo kwa muda dada kahaba anatenda kazi, ndivyo ambavyo kwa muda mrefu ataendelea kuchuuza roho na kuwatesa watakatifu.
Mm.
Mfumo mzima lazima ufutiliwe mbali. The Desire of Ages ukurasa wa 36.
Mm. Mm.
Tunapohubiri ujumbe huu ni kusimama kujitariki na kanisa asi la SDA ambalo limemwangika Yesu wapi? Msalabani.
Msalabani.
Wanakataa tusitumie jina, hata vitabu vya roho ya nabii wanasema tusivitumie. Kisheria kutufikisha mahakamani kulingana na hati miliki huwezi kusimama. Lakini tufanyeje? Tuamke, tuhubiri ukweli. Kama unatamani kutuunga mkono katika msimamo wetu wa ukweli, tafadhali toa, sambaza mahubiri haya kama majani ya majira kupukutisha. Sina tumetoa clips mpaka sasa hivi ngapi?
Mm.
Na bado kwenye mtandao.
Mm.
Jamani, wakati ndio huu.
Amina.
Tutaendelea kesho juu ya hati miliki na kilichomo ndani yake.
Naam.
Yaani wengi wanadhani hati miliki, yani hawajua, wanaenda kanisani wakidhani kwamba kanisa la SDA ni salama, wasijue kwamba ni shetani mwenyewe. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hasa wewe ambao umekaa kudanganywa kwamba kanisa la SDA ndio nini, kanisa la masalio, kumbe lilishakuwa dangulo, na linachuuza roho za watu. Namba 2, shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Eti ujumbe huu ni wa kweli lakini tusihubiri kwa sauti. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu.
Amina.
Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha, kama zile za mchungaji Mbaga, si ndio? Lugha za staha ziliazo amani amani, mke wangu mrembo na digrii 5 mikopo, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441, Desemba 23, 1997. Alafu anasema usitaji majina ya watu, si ndio?
Mm.
Unasikia?
Mm.
Serikali usitaji majina ya watu. Hey.
Hamnijui ninyi. Si unaweza kukata shingo? Kata shingo, lakini kabla sijakata shingo lazima niwaambie watu, huenda kwa kuwataja majina yao wataweza kuokolewa, maana wanadhani dunia hii iko miaka 500, yani hata miaka 10 jamani ni mingi.
Amina. Mm.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Nasikia jamani, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani.
Mm. Naam.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, sio lilivyotakasika, lilivyokengeuka au lilivyotoka kwenye imani, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Mm.
Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye screen. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye screen. Karibu kesho tena ili tuweze kuendelea kuangalia nini kilicho kwenye hii hati miliki.
Mm.
Nini kilicho kwenye hati
Miliki.
ambayo wengi hawajui, wanadhani wako salama, wasijue kwamba kanisa limeshawauza na wanaendelea kulisapoti kwa zaka na sadaka ambalo litazitumia kwa kuwachinja. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, tuweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amen.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru ilokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.